Wewe support mtu una support. Kama wewe ni Mjaluo una support Jaluo, mwenzako kama una support Mkale, support. Kama una support Kalonzo, support. Then mimi mniache nikae na Wakikuyu. I don't get any benefit from Kikuyu because they are Kenyans. Mimi na support because they are Kenyans. Mimi sitaki kulipwa, sitaki kununuliwa. But so long as hao ni wa Kenya, lazima nisimame na sasa ule Jaluo anajisikia kujoin, sawa. Ule pia anasikia akule hiyo matunda na kule, it's okay. But mimi nabaki wa Munyoro. Mimi ni Mugikuyu. Mimi nabaki kwa Kikuyu. Hata Mkamba akisimama niko nyuma ya hata nani Masai ama nani. Sasa hata Nairobi, hii Nairobi hata mjuangi ni ya nani? Hii Nairobi mnajua ni ya nani? Hii Nairobi ni ya Masai. Na hata Masai MCA hayuko. Hata MP amwezi mpea. Hata governor mkikuja nyinyi ndio mnanyakua Jaluo Kikuyu. Na mimi naambia for free, mbona niwafiche? Kwani Masai si watu? Hii jina Nairobi ilianza na nani? Si ni Masai? 2027 muangalie hiyo mambo. Sawa? Hiyo kidogo ambayo nimeongea mimi nashukuru. Leo sikuwa na maneno mingi, nilikuwa na kidogo tu, na hiyo finance bill lazima tuifanye nini? Tuikemee before ifike. Na nimesema na tutaikemea ni pepo. Usikubali pepo ambayo imeua watu tena irudi pepo. Vitu za Ruto zinakuanga uongo. Wacha venye tunadanganywa hapa tio ame.
Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani, nguvu mashinani.
Sawa, asante Speaker. Leo nimearifiwa kuwa what you are talking about is fixing the nation. And me nikisimama hapa hivi nataka kusema this country that tuko in huwa wana benchmark na Singapore. Hii country ina benchmark na Singapore, saizi ina introduce a bill kwa finance bill wameweka an act infant bill ya kutax wale wenye wajawazito, wale watoto wanataka kuzaliwa. Sasa country yenye ina develop imeintroduce tax ya kutax wale watoto wenye hawajazaliwa. Sasa sisi kama vijana future yetu iko wapi? Kwa sababu unafikiria uko na lot of taxes na bado unafikiria bibi yako ni mjamzito, ndio hiyo tax iko wapi na kungoja. Ya pili, sisi vijana tumekosa kazi hapa Kenya, tunang'ang'ana kutafuta kazi huko nje. Kuna kitu inaitwa remittance tax yenye imeletwa saizi. Unang'ang'ana kutusiwa na Kiarabu huko, pesa ikifika hapa Kenya inataksiwa. So painful. Na sasa tukijaribu kuongea wanasema sisi we are ungovernable, sisi hatuna solutions to our problems. Nilikuwa najaribu kuuliza a normal citizen that is it fair mtu kukua overtaxed venye saizi this regime is overtaxing us? Because why finance bill hii, the same same finance bill saizi wale majamaa wanafanyaga wash wash pale nje, unajua saizi KRA hii tax ikipita inasemekana first June, hii finance bill ikipita first June, kila mtu kwa M-Pesa yake KRA itakuwa inaangalia wewe umeosha watu huko nje, hii ndio pesa yako tax. Sasa kitu yenye tulikuwa tunaomba nilisikia Kimani Ichung'wah akisema that we don't reject the entire bill but hizi parts zenye tunaguzia ndio msipo rectify itakuwa tu kama ile ile venye tulifanya last time. Yes. The last kitu tunataka kuongelea, bwana Speaker, before I leave this floor, because umesema we are fixing the nation. There are people wenye wana thrive to raise emotions za Kenyans. There are people wana thrive. Like I saw a post pale Twitter, nikasikia venye wanasema even if you are a Luo and you are civilized, wale majamaa wanakuangalia kama a barbarian, there is nothing you can do. Hata uongee English gani, but you are a Luo, yani if you are a Luo you are a problem. Mimi nataka kuwarn Kenyans that this country belongs to all of us. Hii mambo ya kuthrive emotions za watu, kuprofile one tribe to another. Sasa saizi mpaka tumeanza mimi hata sikuwa najua that kulikuwa na sijui miti huko Kikuyuni ilisema the moment hiyo mti itaanguka yenyewe, it's when the mountain and the lake will speak the same language. Na hii narrative si yetu sisi, nyinyi mnaongea hapa hivi. This narrative have been cooked, imekuwa well organized. Ndio saizi unaona Hapa kila mtu anaongelea tu because Luos against Kikuyus. Me hadi na feel so painful because from where I'm coming from, I've already been profiled even if you do what. I remember I was hiyo in 2017, hiyo effect ya tribalism ili affect mpaka results, national results za KCSE. And people are not taking this thing serious because saizi wametuweka kwa vita yenye we are fighting against tribes na tujui the people. Hadi saizi mkiangalia history ya Kenya, polisi wakiongeaga wana
Mmepiga 2022. Mimi nimepiga kura mara tatu na mimi si Mkenya Kenya kupiga kura. Mimi najua naongelea nini. Nyie ndeni mpige kura, mpange MCA na mpange kina Sakaja. Lakini mambo ya president wachani nayo hiyo vitu bwana. Kwani Raila ni mjinga? Wanasema fuata mzee mwenye ako na maono. Nyinyi mnatanganyana hapa ati vijana. Raila amemwambia hapa ndio uongozi iko na penye mzee wako hapaharibiki. Sasa nyinyi mnasema nini hapa? Mnasema nini? Penye wazee wako hapaharibiki. So nasema hivi. Mimi nimefurahia bwana Spika. Mimi ile kitu tu moja nimefurahia Mheshimiwa Ruto. Alisema manifesto yake ile moja ndio mimi nilibenefit naye Hustler Fund. Hao watu wachukua pesa wafanye biashara, waache kulialia ovyo ovyo. Chukua 500 endo chukua 500 endo ununue mayai, endo uchamushe, anza kutafuta pesa. Ya pili, mimi kwetu penye natoka kuko na stima. Sisi kwetu tumepata stima. Mbona unataka mimi nikasirika na Mheshimiwa Ruto na ameniletea stima? Vile nyinyi mlikuwa mnapata stima, sisi tulikuwa tumepata. Sisi tumepata stima, tunangojea tuongeze Mheshimiwa Ruto miaka 5 aniletee barabara na niletee maendeleo kwetu. Ni hiyo tu bwana Mheshimiwa Spika, na sisi si wachoyo. Niko na swali. Kazi sisi tunapeana bwana Spika, ni nani hapa anajua kupeana train? Ni nani anajua kupeleka train? Nani anajua? Unione kama mtu anajua kupeana train? Kuja hapa.